Hadithi inaanza hivi: athqalu salati ala almunafiqin, swala nzito kwa wanafiki, salatu lisha, ni swala ya isha, wa salatu subuhi, na swala ya asubuhi. Lau ya'lamu nnas ma fihima la atauhuma walau habwa, laiti wangelijua watu fadhila na ujira unaopatikana kwa kuziswali swala hizi mbili, watu wangekuja wanatambaa wanakimbilia jamaa. Lakini mkosa swala wa isha anaingia katika sifa za unafiki. Mkosa swala wa swala ya asubuhi, ambaye haswali asubuhi kwa jamaa, anaswali mwenyewe, anaiacha kabisa mpaka inapita, anaingia katika sifa ya unafiki. Ndugu yangu katika imani, la shaka katika kitu kibaya ni mtu kuitwa munafiki. Yaani ukichukua sifa ya unafiki, ina maana umejipa kitambulisho cha kwenda kuchanganyikana na kina nani? Na kina Firaun na kina Abdullah ibn Ubayy ibn Salul. Kwa sababu angalia, Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki wako chini kabisa kwenye kina cha moto. Kwa nini uache swala ya asubuhi? Fadhila na ubora uliopo salati asubuhi. Angalia tangu kile kipindi unachotoka tu unachokwenda msikitini, ile hatua moja unanyanyuliwa daraja, hatua ya pili unafutiwa dhambi, ya kwanza unanyanyuliwa daraja, ya pili unafutiwa dhambi. Unaingia msikitini, unaswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Angalia Mtume anasemaje, swala na rak'atain kabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili zinazoswaliwa kabla ya swala ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Je, yenyewe alfajiri ina thawabu kiasi gani? Tutosheke tu pale na sehemu ya mwisho aya wa Qur'an alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Na Qur'ani kisomo kinachosomwa pamoja na rakaa mbili zile za alfajiri, hakika zimekuwa ni zenye kushuhudiwa. Malaika wa usiku na malaika wa mchana wanakuja kuswali pamoja swala alfajiri msikitini, wote jamaa wanakuwa kwenye msikiti. Baada ya pale, wale malaika waliokuwa kwenye shughuli usiku wote wanaondoka, wanaingia malaika. Ni sehemu ya kubadilishana, hao wanaingia na hao wanaingia. Ahibatu fillah, katika masala mazima ya kukimbilia swala ni masala muhimu sana. Angalia hadithi nyingine inasema, lau ya'lamu nnas ma fi nidai wa ma fi nidai wa safi al-awwal wa lam yajidu illa an yastahamu alayhi lastahamu alayhi, muttafaqun alayhi. Laiti wangelikuwa watu wanajua ile adhana ile Allahu akbar Allahu akbar, umuhimu wa kutoka, umuhimu wa kuwahi, uwe wewe ndio muadhini. Ingelikuwa kuna uwezekano kila mtu anataka kuadhini, kila mtu katika sisi tuliohudhuria, alafu kaonekana hapa ni nani atangulizwe, watu wakasema hapana, tupige kura. Mngepiga kura, lastahamu alayhi, tupige kura ili moja adhini awaite watu. Fadhila za kuwaita watu kwenye jamaa. Tumefika sote pamoja msikitini, nani akae mstari wa kwanza? Kila mtu anataka kugombania. Tungepiga nini? Tungepiga kura, nani asimame mstari wa kwanza? Kwa sababu hii safu ya kwanza hii kusimama tu hapa imamu aliko, ile takbiratul ihrami, fadhila zake kwanza na imamu ni kubwa sana. Wewe huwezi kujua chochote, Allah ndiye anajua thawabu zake. Kisha hii safu hii ya kwanza hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiombea dua, kuiombea dua hii safu ya kwanza, dua njema, dua ya kufunikwa na rehema, watu walio katika mstari wa kwanza. Sasa unaonaje wewe, inakupita vyote, inakupita nidaa, inaadhiniwa, huamki, umelala, kuna kimiwa, umelala tena, mwingine yuko pembeni ya msikiti, umeamka saa nyingine jua limetoka. Vipi ndugu yangu, na maisha haya ni yapi ambayo wewe umechagua? Hizi swala Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala ni zenye kuswaliwa ndani ya wakati zote, lakini zinazidiana ubora na fadhila. Kinachotakiwa kama wewe Muislamu, Salati ya isha imekuwa ni mtihani mkubwa sasa hivi pia, kwa sababu unakuta baadhi ya watu wana urahibu wao. Ikifika mtu baada ya magharibi anaanzisha urahibu wake, huyu yuko, wengine wanakwenda kwenye miraa ambayo inawaangamiza na kuwaumiza kabisa. Akianza kula miraa ile hawezi kutema, anasema taksima, si taksima, si nini, inakuja inavutiwa, inabakia huko, ni kujitafuna tu, anajitafuta tu na meno. Mwingine anakwenda kwenye kuberi zake, mwingine sijui nini, mwingine sijui, wengine vijiwe, wengine maskani. Isha hiyo inapita mpaka isha ikipita, huyu mtu nataraji ataswali asubuhi. Saa ingine amelala na ulevi wa miraa, amelala saa ingine amekesha na mamipira, mpira wa wapi? Kama hizi ligi zimeanza Spain, sijui wapi, Ujerumani, sijui Uingereza, sijui nini, sijui chama gani, yani mapira anahamisha tu, anahamisha, analala saa 8, saa 9 ndo analala. Ndugu zangu, hayo sio maisha. Hebu tuwahi tuhakikishe salati subuhi na salatu isha na swala zote kwa ujumla hazikupiti, kwa sababu wewe unatakiwa uswali. Mwanaume swala yake ni hapa msikitini, tena kwa jamaa, na tena sio kila siku wewe mstari ni huo huu upati huu. Kuna watu mstari wa kwanza akiswali siku hiyo sijui itakuwa vipi, na kuna wengine wanafanya makusudi, anaingia mapema anakaa kule. Sasa wewe ndugu yangu vipi? Wewe umekuja mapema msikitini. Sana sana ni hapa hizi nafasi hizi tatu tu. Moja, mbili, tatu hizi ambapo kutakuwa shekhe anaweza kuja hapa, shekhe msikiti, imamu anaweza kuja hapa na imamu mwingine na hao sehemu mbili tatu, kuanzia hapa panga swafu, kuanzia hapa panga swafu. Msikiti unajaa, inafika mpaka kwa utaratibu, hata siku za Ijumaa inakuwa ni shida. Unapanda khatibu, unakuta huyu kakaa hivi, huyu kakaa, swafu hazijajaa kwa sababu ya utaratibu. Hatuna tabia ya kukimbilia mbele jamaa. Swafu yenye fadhila zaidi ni ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu. Hizi ndio zaidi.